Au napenda kufanya hivyo. Kwenye TikTok ningeweka watu zaidi ya 2000, ushuhuda wa wazi na ambao hauna mashaka wote ile. Lakini ninachokiamini mimi, hacha mujibu wa imani yangu, lakini kimtazamo, unapoficha siri ya mwenzako au aibu ya mwenzako, kiimani Mungu ataficha ya kwako. Lakini kidunia au kimtazamo wa Kitanzania, baadhi ya maradhi hata kupandikiza mtu labda ana sickle cell, tumeona hata kwenye ile bunge waziri husika alitoa tatizo la Tanzania, aseme fulani ni halali kufanya hivyo, ila akisema fulani si halali kufanya hivyo. Kwa hilo kwa upande wa kidunia tunaliona na hatuna shida nalo, kwa sababu tunajua anaotakiwa kusema ni nani, sio kinachotakiwa kusema ni kitu gani. Hilo tunalijua, kwa hiyo hatuna shida nalo hilo. Lakini mimi binafsi bado naamini ugonjwa ni siri ya mgonjwa mwenyewe, sio tangazo. Si kuchukua ugonjwa wake ukawa kama ni mtaji wako. Ninachokifanya mimi kama T.R.Msigwa ni lugha. Kwa mfano, kuna mtu anaweza akazungumza ukafikiria ni T.R.Msigwa, kumbe si T.R.Msigwa. Kuna mtu akazungumza lafdhi ya mzee marehemu Mwinyi, kumbe si marehemu Mwinyi, au Mkapa au Magufuli. Unaweza ukabadilisha lugha. Ninachokifanya mimi kurusha kipimo ni kuthibitisha kuwa kuna uwezekano wa kutoka kwenye mstari mmoja kwenda kwenye mistari, kwenda kutoka kwenye mistari miwili kwenda kwenye mstari mmoja. Hili waliosoma kuliko wengine wanaamini hilo haliwezekani, lakini sio wanaamini kwa kuwa walifanya uchunguzi wakafeli. Wanaamini kwa sababu wameambiwa na wakufunzi wao. Lengo ni kuwaambia changanyeni na zenu, inawezekana. Maana yake nini? Maana yake tusiteseke na maradhi kwa sababu ya miongozo ya watu, ya kauli ya watu. Hapana, tunaweza kutumia maarifa yetu, taaluma zetu, tukasimama imara kuliko kutegemea miongozo na mifumo ya watu wengine. Ndiyo lengo la kuonesha kipimo ambacho kinatupa taswira au picha. Mtu huyu alikuwa positive, mtu huyu sasa ni negative. Maana yake alikuwa na mistari miwili, sasa hivi ana mstari mmoja. Kwa hilo niko tayari kwa mwanachuoni yoyote duniani, tukikaa mezani kiurafiki kabisa, bila kuvutana, bila kumuona mwenzake anajua zaidi mwingine, kwa faida ya Watanzania, niko tayari wakati wowote, saa yoyote, isipokuwa Ijumaa. Ukianza Jumamosi niko tayari, Jumapili niko tayari, Jumatatu niko tayari, mpaka Alhamisi niko tayari. Kama leo ni Alhamisi, nipo tayari. Uwe umesoma Amerika, uwe umesoma Urusi, uwe umesoma Cuba, umesoma nchi yoyote, uwe umeshuka mbinguni, niko tayari, ili mradi uwe binadamu. Niko tayari kulizungumza hilo, kulichambua hilo kwa fani yoyote. Kwa hiyo ufafanuzi huu ni kumhusu ndugu yangu. Si ningependa kumwaibisha mtu, au si ningependa kutoa aibu ya mtu, au si ningependa mtu aibu yake ikawa wazi, isipokuwa mwenyewe kwa mapenzi yake, bila ushawishi wa mtu yoyote, anaweza akafanya hivyo, kwa sababu siamini katika hilo. Mimi naamini ukifanya jambo